Ya, na mpaka ukiona mtu ameacha mke wake akapenda mtu mwingine wa nje, alafu anaweza kumkabili mkewe kumwambia kwamba anampenda mtu wa nje, huyo ni midfield tu.
Hii sura huwezi kujiuliza mara mbili. Yaani ukiona hii sura unamuona Sibomana anatia huruma. Habari yako?
Ah, safi kabisa.
Watu kwenye dunia nakuita?
Ah, midfield kisheti mzee wa bako.
Kuna maneno yako fulani huwa unaongeaga sana mule. Yale huwa unayaandika au ni vitu ambavyo huwa vinakuja tu kichwani?
Yaani ukiacha hilo jina la Mndeme ambalo limetokea kwenye asili ya Upare, mi pia mama yangu ana asili ya Uzalamu. Ya, kwa hiyo unajua Wazalamu historia yao washawahi kumsemaga mtu hadi akafa. Kwa hiyo yale maneno ninayo.
Bwana, kama ulikufahamu hapa MNDEME wa kwenye dunia ambaye huwa anasifika sana kwa sifa za kumapproach Sibomana. Watu wengi wanatamani kufahamu kile ambacho wanakuona kwenye dunia ndio maisha yako halisi ama ndio kitu ambacho umepewa tu uigize? Maana watu wanakuona sema huyu jamaa ndo tabia zake.
Hamna, ile sio tabia yangu, ile tabia ya story. Yaani story ndio imenitaka nicheze vile, lakini nje ya maisha ya sanaa niko tofauti na vile. Ya.
Vipi dunia pale, mazingira yako, kama natakiwa kwenda sehemu nyingine unaenda ama ndo mikataba na asma imekuzuia kwenda kufanya kazi sehemu nyingine?
Ya utaratibu kweli wa kidunia pale, yaani ukitaka kwenda kufanya kazi nyingine lazima kwanza taarifa ifike kwa bosi. Kwa sababu binafsi labda kama kuna kazi nyingine ukiacha dunia, kuna kazi ambayo inaitwa Shura Kiuno ya jamaa mmoja wanamuita Kichwa Ududu. Pia nimepita humo, lakini wakati nataka kwenda kucheza hiyo niliongea na bosi. Kwa hiyo bosi akatoa baraka zake hivyo yani.
Unaweza kwenda kufanya kazi sehemu nyingine.
Ya inawezekana kufanya kazi sehemu nyingine.
Sibomana ni mtu ambaye wa karibu kwako au ni mnakutana tu mkiwa location?
Ah, yani kwa sababu sisi tunaishi kifamilia, yani tuko karibu, yani mara nyingi nini. Kwa hiyo naweza nikasema kidogo ni mtu wa karibu. Ya.
Mnaongeaga kwenye simu na nini?
Mambo yake kwenye?
Kwenye simu mnazungumza?
Yani uzuri labda nikwambie kitu kimoja. Sisi tumelelewa yani kama watoto wa baba mmoja. Yani kwa hiyo yale mambo ambayo mengi unayoona tunayafanya kwenye sanaa tukiwa tunaigiza, yani kwenye maisha ya kawaida hayako vile. Wengi tumekuwa ni watu wenye kuheshimiana, na hata kama tunawasiliana kiurafiki na kazi. Yeah.
Na hivi karibuni kuna mshikaji mmoja alikuwa na trend sana. Mimi nilipata nafasi ya kuzungumza naye, akasema dunia story nzima kuanzia uandishi wa simulia wa story ile yote ni wazo lake, na pia wasanii walioko kwenye kambi ya dunia wanafahamu kuhusu hicho kitu, hilo amepuuzia. Pengine wewe ni mtu ambaye unakaa nao huko kambini, mna location na nini, ushawahi kupata story kuna mtu ameandika dunia story nzima, yani nyinyi mnafanya kazi ni kazi ya mtu mwingine?
Yani bana, unajua waimbaji wako wengi lakini wanaojulikana wachache. Wapo wengine wanaimba zaidi lakini hawajulikani. Umeona? Sasa kwa hiyo kutokana na dunia jinsi ilivyo, yani maneno kama hayo mtayasikia mengi. Lakini kiukweli ukiniuliza mimi, huyo mtu hata kumjua simjui, sijawahi kumuona na hatujawahi kuishi naye vyovyote. Yaani hata huyo Manyanya ukimuuliza sidhani kama huyo mtu anamjua. Umeona? Lakini kwa sababu kashaona dunia ilipofika hapa na yeye kaona hiyo ndio njia pekee ya yeye kupita, basi huenda
Manyanya alikataa kwamba mfahamu kabisa.
yani nasemea hata kama utamuuliza sidhani kama anamfahamu. Umeona? Yani hatumjui yani, lakini hivyo vitu vipo. Na sio huyo, mimi na imani watakuja wengi. Kuna mwingine anaweza akasema mimi ndo kani design. Kuna mwingine anaweza akaja akasema labda maneno nayoongea anayatoa yeye. Yani hivyo vitu vipo. Yeah.
Sawa. Baada ya dunia kuna kazi nyingine watu watarajie ama baada ya hii ndio itakuwa mnapumzika kidogo?
Hapana, dunia bado. Yani dunia bado. Lakini mimi na imani kwa jinsi ya ulivyoona ule moto, yani sio kama labda itaisha dunia afu tutapoa. Yani moto ni ule ule yani kwa sababu tushauwasha basi tutaendelea kuwaka kama kawaida.
Tuibie siri kidogo. Manyanya tunamuona ni mtu ambaye mpole sana hata kwenye maisha, kwenye simulizi mule mwanamke wake kamchiti, hajampiga hata kibao, hajampiga kibao hata mshikaji wake wa karibu hajampiga kibao, Jordan yule. Ndio maisha yake halisi anayoishi ama anatuigizia tu? Watu watamani kufahamu.
Yani kwanza Manyanya kwenye story naye pia midfield tu kama unavyoniona mimi. Ya, usimtetee sana kwenye story. Ya, na mpaka ukiona mtu ameacha mke wake akapenda mtu mwingine wa nje, alafu anaweza kumkabili mkewe kumwambia kwamba anampenda mtu wa nje, huyo ni midfield tu. Ya, ila hayo maisha ni kwenye story. Ila kwenye maisha ya kawaida yani ni mtu mmoja ambaye amenyooka, yuko poa sana. Ya.
Sawa.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.